Ya, sisi kama bodi tunaendelea kuhamasisha wadau kwa sababu tumezungumza kwamba ubora na usalama wa nyama. Sisi kama bodi tunayo kauli mbiu inayosema nyama bora na salama kwa wote. Kwa mantikio, nyama bora inatoka kwa mifugo pia ambayo imefugwa vizuri na imekuwa ni bora. Kwa maana hiyo sisi kama bodi tunaendelea kuhamasisha wadau kuhakikisha kwamba tunazalisha nyama ambayo ina ubora na usalama unaotakiwa. Na katika uzalishaji wa nyama ambao ni bora, lazima pia mifugo ifugwe katika njia za kisasa, kwa maana ya kuhakikisha kwamba wanapata kwanza vyakula ambavyo vina virutubisho vyote, lakini vile vile tuhakikishe kwamba tunazingatia chanjo kwa mifugo yetu ili mifugo hiyo isiweze kuwa na magonjwa, na pale tunapohitaji sasa kuipeleka sokoni basi iweze kuwa ni mifugo ambayo ina afya na inafaa kwa matumizi ya binadamu, kuondokana na usumbufu ule ambao utajitokeza pale ambapo utachinja mfugo ambao unaumwa na mwisho wa siku ikapelekea kwamba ule mfugo unaenda, ile nyama inaenda kuteketezwa kwa mujibu wa sheria ya magonjwa. Lakini vile vile nizungumzie hatua ambazo sisi kama bodi tumekuwa tukizichukua. Ikumbuke kwamba sisi kama bodi tunatekeleza majukumu yetu kwa mujibu wa sheria ya nyama sura 421, lakini vile vile tunazo kanuni za ukaguzi za mwaka 2019 kama zilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2021 pamoja na kanuni za usajili. Na kanuni hizi zinatupa sisi mamlaka kama wakaguzi kuhakikisha kwamba tunachukua hatua pale ambapo imeonekana kuna ukiukwaji wa sheria umefanyika. Kwa mantiki hiyo, kwa wadau ambao tumekuwa tukiwakagua na kwa mujibu wa sheria imetajwa kuwa faini kwa nyama tunapobaini kwamba nyama hii haifai kwa matumizi ya binadamu, lakini kwa maslahi ya wadau wachache ambao wamekuwa sio waaminifu, wanafanya biashara ya nyama ambayo haifai, basi sheria imetamka wazi kwamba faini ni kwa mujibu wa kifungu cha 33 kifungu kidogo cha kwanza inaeleza kwamba faini ya mtu anayekutwa na makosa hayo basi itakuwa ni isiyopungua shilingi 100,000, lakini pia isiyozidi milioni 1 au kifungo cha miezi 12 au vyote kwa pamoja. Kwa hiyo wadau ambao tumekuwa tukiwabaini tunachukua hatua za kuhakikisha kwamba tunawapiga fine, lakini pia nyama ile ambayo tunaikuta inauzwa inatakiwa iteketezwe ili isiendelee kuleta madhara, isiweze kuleta madhara kwa Watanzania.
Licha ya juhudi hizo zinazofanywa na Bodi ya Nyama Tanzania kuhakikisha Watanzania wanapata nyama iliyo bora na salama, zoezi la utoaji wa elimu na ukaguzi wa maduka ya nyama unaofanywa na Bodi ya Nyama Tanzania limeonekana kuleta manufaa kwa wananchi. Nao baadhi ya wananchi kutoka jijini Dodoma hawakusita kueleza ni kwa namna gani zoezi hilo la ukaguzi linawanufaisha wananchi hao. Katika utekelezaji wa jukumu namba 10 la Sheria ya Nyama Tanzania, Bodi ya Nyama ina jukumu la kusimamia na kuhakikisha upatikanaji wa nyama bora na salama. Hii inapelekea Bodi ya Nyama kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika maduka ya nyama, kuhakikisha usajili wa maduka hayo, usafi wa wafanyakazi na matumizi ya vifaa pendekezi katika upatikanaji wa nyama bora na salama. Zoezi hili limeonekana kuleta manufaa katika upatikanaji wa nyama bora na salama, hali iliyopelekea baadhi ya wananchi katika jiji la Dodoma kueleza ni kwa namna gani zoezi hili linalofanywa na Bodi ya Nyama linapelekea upatikanaji wa nyama bora na salama.
Naitwa Jacqueline John kutoka Dodoma Ng'ong'ona. Tunachoshukuru Mungu ni kwamba tunakula nyama ambazo zimethibitishwa, kwa sababu ninanunua nyama ambayo imepigwa muhuri. Ina maana kama nyama imepigwa muhuri, ni nyama imetoka machinjioni na ni nyama salama. Tunakula nyama iliyo salama kutoka Ng'ong'ona. Tunachoshukuru Mungu, hatuli nyama vibudu, hatuli nyama zisizo salama. Tunachoamini tunakula nyama zilizo halisi. Tunakula nyama ambazo zimepigwa muhuri na zimekaguliwa.
Kwa kuwa wakaguzi wa nyama wanapita mara kwa mara, tunashukuru tunapata nyama salama, zimepigwa mihuri, wanapima afisa mifugo. Kwa hiyo tunashukuru hii bodi ya nyama Tunapata nyama iliyo bora.
Eston Kishoka. Mimi kama mfanyabiashara wa nyama, kweli bila ninyi biashara yangu inakuwa ni changamoto. Kwa sababu changamoto inatoka wapi? Msipokuja nyinyi inaonekana kama mimi biashara yangu haina, niseme haiko kwenye standard. Nakuwa nafanya nauzia kwa wateja wangu kama nyama ambayo haijapimwa na ambayo haina mwelekeo yoyote. Mkitokea ninyi inakuwa kwangu ni faida ninapofanya biashara hii kwa wateja wangu, wanakuwa na nguvu kuja kuniungisha kwa sababu nakuwa mmeshaidhibitisha, inakuwa kama iko kwenye kiwango kizuri. Bila ninyi nyama yangu itaonekana haina kiwango.
Naitwa Amani Madele. Zoezi hili la ukaguzi sisi linatusaidia kuboresha pale kwenye mapungufu, kwa hiyo tutakuwa tunarekebisha. Au usafi, masuala ya leseni, nondo, mizani, na vitu kama hivyo.
Lakini pia wananchi hao hawakusita kutoa rai yao kwa Bodi ya Nyama Tanzania.
Mimi ninachoomba bodi ya nyama waendelee kupita na kukagua ili tuendelee kupata nyama iliyo bora, tusipate nyama vibudu. Kwa hiyo tunaomba bodi ya nyama waendelee kukagua mara kwa mara.
Kupitia ukaguzi huu tunapata nyama ambazo ziko salama na nyama ambazo zilizo bora. Tunahakikisha tumepata nyama zilizo salama na tunakula nyama zilizo bora kabisa.
Sanjari na rai hiyo kwa Bodi ya Nyama, nao watumishi wa maduka hayo ya nyama hawakutaka kuacha kueleza manufaa wanayoyapata kupitia zoezi hilo linalofanywa na Bodi ya Nyama Tanzania.
Mimi Eston, kwa upande wa bodi ya nyama, manufaa ambayo nimeyapata, kwanza nilikuwa nafanya biashara sina leseni. Wamenihimiza nipate leseni niweze kufanya biashara yangu vizuri na kihuru zaidi, na wateja waweze kuona biashara yangu ni nzuri na iko vizuri kwao, ili wana uwezo wa kuja kuniungisha wakiwa na uhuru wao na mimi pamoja.
Kwa jina naitwa Amos Kige, ni mfanyabiashara katika mfanyabiashara. Faida hii ina maana kubwa sana kwa sababu hapo awali tulikuwa tunatumia magogo, tunatumia vyuma ambavyo sio vyuma pindicho, tulikuwa tunatumia vyuma tofauti na hivi. Kwa hiyo baada ya kusajili sasa hivi imetunufaisha sana sisi kama wafanyabiashara. Tunatumia mali ambazo ni nzuri, nondo za kisasa, tunatumia mashine, na pia wameweka sheria vile sheria hata kila mfanyakazi awe na amepima afya na ana cheti ya afya ili kutambuliwa kwamba yeye ni mhudumu katika ofisi hii. Kwa hiyo ninaona ni huduma nzuri nzuri sana, imetupa faida nzuri sana kufanya kazi nzuri na biashara, fanya biashara imekuwa na imani sana kwa biashara tunayoifanya. Naona ni faida nzuri sana.
Kwa wafanyabiashara wenzangu wa nyama kama mimi, nilikuwa napenda wawe karibu na bodi ya nyama ili watusaidie changamoto zetu za nyama.
Mtazamaji, naye kaimu msajili wa Bodi ya Nyama Tanzania hakuwa nyuma kutujuza ni vitu gani vya msingi vinavyopaswa kuzingatiwa na wadau wa mnyororo katika thamani ya nyama.
Kuongea awali, nyama ni chakula. Kwa hiyo kigezo kikubwa sana lazima uzingatie usafi wa sehemu inapoandaliwa. Kama ni kwenye machinjio, basi usafi wa machinjio. Kama ni buchani, usafi wa buchani. Usafi sio kwa maana tu ya kwamba pamefagiliwa, lakini hata vifaa vinavyotumika au ambavyo unategemea kutumia viwe safi na ambavyo vinashauriwa. Lakini pia mtu ambaye anaandaa au anachinja au anauza nyama, lazima moja, yeye mwenyewe awe safi, lakini nyingine au amevaa vifaa vinavyoshauriwa kwa mtu ambaye anauza nyama. Lakini pia kama nilivyotoka kuongea, au amepima afya yake ili asiwe na magonjwa ya kuambukiza. Yote haya yatapelekea mwisho wa siku wale watumiaji wa nyama tutawalinda, nyama itakuwa bora na salama, lakini pia tutawafanya wateja waje leo na kesho waje na kesho kutwa waje. Kutumia magazeti kuwa kifungashio cha nyama nadhani haishauriwi hivyo, kwa sababu magazeti yale yana maandishi ambayo yameandikwa kwa rangi mbalimbali, na rangi ile tunajua ni kemikali ambazo zimetumika pale, kwa hiyo inashusha ubora wa nyama. Kwa hiyo nitoe wito kwa wafanyabiashara ambao wanatumia magazeti au vitu kama hivyo kufungia nyama, waache na watumie vifungashio vinavyoshauriwa na wataalamu kwa ajili ya kufungia nyama, na vipo vinapatikana katika maduka mbalimbali.
Maelezo ya wataalamu wa afya wanaeleza kuwa matumizi ya nyama yana faida kadha wa kadha katika mwili wa binadamu. Nao wanaeleza faida hizo ni pamoja na kupata virutubisho kama vile protini, vitamin na fat. Lakini pia huboresha afya ya mifupa na husaidia katika ukuaji bora na wa haraka. Haikuishia hapo, lakini pia matumizi ya nyama husaidia katika kuongeza uzito, kulinda mwili dhidi ya utapia mlo, na pia wamesema kuwa madini yaliyopo kwenye nyama husaidia mwili kujilinda dhidi ya magonjwa. Huo ndiyo mchakato wa mnyama kutoa nyama iliyo bora na salama kwa matumizi ya binadamu. Nina mengi sana ya kukujuza juu ya nyama iliyo bora na salama, lakini Waswahili husema muda ni ukuta, ukishindana nao utaumia. Acha niishie hapa kwa leo. Nikushukuru sana kwa kuwa nami tukiangazia mchakato wa mnyama kutoa nyama salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala haya, mimi ni Robin Mayunga.